You want to mean Onyonka is better than Simba Arati?
Yeah, Onyonka can work. Onyonka hata juzi tumeona amesaidia airport ya hapa Kenya isiuzwe.
Hello guys, and welcome to my YouTube channel. I'm called by the name Vincent Muli. And guys, today we have a resident from Kisii County, whereby we are going to hear to get information majoring on politics. Welcome, my guy. How are you?
I'm fine, man.
So, are you ready for my questions today?
Yeah.
So bro, tukiingia pale Kisii County, tuko na Governor Simba Arati na tuko na Senator Onyonka.
Yeah.
Pale online tumeona many people are saying that come 2027 they are ready to support Onyonka to become the governor of Kisii County. So, what is your opinions and what is your reaction about that information?
Okay, kitu ya kwanza kabisa ningesema ya kwamba kwa majina mimi naitwa Peter Ombui. Mimi ni Mkisii. Mimi ni Mkisii wa Kisii County. Natoka Bonchari constituency. Ya kitu ya kwanza ningesema ya kwamba sisi kama watu wa Bonchari tumeamua ya kwamba ni Senator Onyonka. Simba Arati kitu ya kwanza ni mtu ana kiburi.
Ana kiburi.
Ya, ni mtu mwenye ako na kiburi. Kitu ya kwanza si kiongozi mwenye anasaidia mtu, ni kiongozi mwenye anasaidia goons. Ni kiongozi mwenye ana train goons. Wa goons wanapiga watu. Simba Arati ni mtu mwenye haambiriki. Ni mtu mwenye amekula pesa mpaka za amekula pesa mpaka za bursary.
So you want to mean Onyonka is better than Simba Arati?
Yeah, Onyonka can work. Onyonka hata juzi tumeona amesaidia airport ya hapa Kenya isiuzwe. So Onyonka is the most, yeah, is a good leader.
So an example, nikuulize vitu gani unaweza sema Onyonka amefanya so far ukasema is becoming the governor of Kisii come 2027?
Ya, kitu ya kwanza naweza sema Onyonka amefanya, kitu ya kwanza hata ukiangalia pale kwa Senate, Onyonka anapigania Wakenya sana. Onyonka anapigania sisi hii age yetu ya chini. Onyonka anataka Mkenya tuwe sawa. Onyonka ni mtu mwenye anataka maendeleo hiyo ya Kenya. Kitu ya kwanza Onyonka pia ni mtu mwenye kama angekuwa na hii uwezo kama yeye tuseme angekuwa ni governor wa Kisii County, my friend, Kisii County sasa au hatungekuwa tunaicompare na Nairobi County. Ndio maana nakwambia Onyonka ni mtu mwenye ana utu, ni mtu mwenye ana bidii, ni mtu mwenye atafanya kazi Kisii County, Kisii County ipate kung'ara kabisa.
So right now kila resident wa Kisii anasema Onyonka tosha come 2027.
Onyonka hata mamangu sahi, mamangu nikimpigia simu tupige sahi, atasema tu Onyonka tosha. Simba Arati amekula pesa mpaka za bursary. Wako watoto wetu wadogo hawaendi shule because of Simba Arati amekula bursary. Ni mtu mwenye ana binafsi, anatakia watu wa kwao. Ukiingia pale Kisii County, watu wengi wameandikwa kazi zenye ni fake. Yaani ushaisikia? Ghost workers. Yeah. Hizo ndio vitu anafanya.
Okay, bro. Tukikuja side ya presidency seat pale, tunaona one of your member pale Kisii, Dr. Matiang'i pale is going to vie for president.
Yeah.
So are you ready, you as Kisii residents? Are you ready to support him come 2027?
Ya, kitu ya kwanza mimi kama Peter ama mimi kama Brevin Ombui ningesema kuambia kwamba mimi niko Nairobi saa hii. Matiang'i is the only man mwenye anaenda kuokoa Kenya. Saa hii hatuna mtu mwingine tunaweza kuombea na Matiang'i nani? Kalonzo hawezi. Ni nani? Ati nimeona Martha Karua hapa jana ameamka ati anataka kuwa hawezi. Ni nani?
So it's only Matiang'i.
Matiang'i is the only one. Is the goddess for now. Hatuna mwingine. Sasa mimi ningependa kuambia vijana wenye wako huku, wale age yangu, kama hujashika ID, tafadhali ID saizi huyu Kasongo alifanya ikakuwa free. Enda chukua ID, tungoje 2027 tupigie Matiang'i, Kenya ipate kugeuka, tupate kupata kazi. Matiang'i hata kwa education uliona vitu zenye alifanya. Eh? Yeah. Kitambo ulikuwa unaenda hivi watu sijui 100 wanapata A plane. Wakati wa Matiang'i wizi iliisha. Security umeona vitu amefanya. So tuache hii propaganda ya hii Matiang'i is the only guy mwenye atakuja saidia hii Kenya.
Okay, so bro, tukimalizia, which is your final remarks you can send pale Kisii County, watu wa Kisii wenye wanakuwatch, unaweza sema aje your final remarks?
Okay, kitu ya kwanza mimi kama Brevin Ombui niko Nairobi. Mimi ni Mkisii by the way, na ikifika 2027 narudi Kisii nipige kura. Pale Kisii County tuko na msichana mwenye anataka, ni rika yangu, anataka kuwa women rep, kwa jina Melody. That girl can work. Unajua sisi tusiangalie mtu ako na pesa, tusiangalie sasa nani ako na pesa. Tonya tu huyu, kuna mtu huyu alikuwa anatangaza, huyu anaitwa sijui ni Tonya Totama what. That woman alijifanya ni venye ni go, ameingia Kisii County ameharibu kabisa. Amekula pesa za wamama, amefanya, ameharibu kabisa. So ndio maana tunasema kwamba acha tupatie kijana Tupatie youth pia yeye apate kufanya nini?
Gen Z.
Yeah, jinsi pia yeye apate at least Kisii inaweza ng'ara. Sasa hivi by the way penye Kenya imefika sasa hivi tunataka Gen Z peke yao kwa uongozi. Mtu kama okay, kidogo. Nipe muda kidogo. Kwa account, okay, kwa constituency yangu tuko na mbunge anaitwa Charles Onchoke. Oini monte nyuma. Onchoke bwana ni mtu mwenye ni mzee. Huyo mtu kwanza ndiye anasupport nini? Huyo mzee tunataka ashike vitu zake aende nyumbani, na akisikia vibaya akuja nipate niko Nairobi. Nimesema Onchoke anafaa kwanza, hata wacha tu 2027 inafika, Onchoke must go.
Okay.
Yeah, hiyo ndio kitu ningependa kuambia watu wa Kisii County wa huko kwetu, hiyo constituency ya Kisii Bonchari wapate kukaa wakijua.
Okay.
Yeah.
So you Kisii muna plan kupanga from president to the MCA.
Yeah, tumesema tunaanza na MCA mpaka president.
Kutoka president to MCA.
Tumesema kama uko na miaka kama Onchoke na kuashua leo hapa, mimi nimesimama, haupewi uongozi Kisii County. Wazee warudi nyumbani, walime, walee ng'ombe zao, ama wafanye ukulima, wache vijana pia sisi kwani tulipelekwa shule tulime? Tulipelekwa shule tukae? Hiyo kusoma kwetu tulipelekwa shule tufanye nini? Wacha hata pia sisi vijana tupate uongozi, tupate kuongoza. Kenya ni yetu, venye Kenya ni yao, venye hao wazee pia. Ndio nimesema sasa Kisii County tunataka vijana.
Okay. Okay. Guys, that's information from one of the resident pale Kisii County.
Yeah.
So thank you for watching and see you next time.
Aya, asante.